Hey, niko na mrembo leo, nimemletea mrembo. Niaje?
Poa, naitwa Chantel.
Unaitwa nani? Chantel. Huku ni wapi?
Pipeline.
Huku ni Pipeline.
Yeah.
Okay, kuna kitu nataka kukuuliza, nikuuliza vitu viwili. Ni station gani ushapitia mzito kwa maisha yako? Station gani ushapitia yoyote ushapitia?
Okay, my story nitaiweka brief. Like let's say kuna first time nilikuja huku Nai, sikuwa najua mtu. So that is nilikuwa najuana tu na relatives. So nikaishi kwa my auntie. So venye niliishi hapo hiyo time sikuwa na job, hata sikuwa na mabeshte. So ikakuja ikafika time nimehustle hustle hapo nimepata job. So kwenda job kitu kama one week. So auntie yangu nikiwa job akani text na akaniambia ukikaa jioni ukuje ubebe vitu zako uende. At that time sikuwa najua mtu na singejua ningeenda wapi, but nilikaa nikiomba Mungu. So at that time nikapata mtu beshte tukaishi na yeye. I think hiyo ndio nishaipitia ngumu, but nashukuru tu.
Ule ilikuwa the high time kufukuzwa kwa ndeko na bila ya kujua pale unapoenda.
Yeah.
Oh, sorry for that. Na station gani ushapitia mzuri kwa maisha yako? Si hey, station iko poa ama hali hii iko poa sana.
Okay, let's say like tuseme kama 2 years ago. Hiyo time nilikuwa nimemaliza chuo, so nilikuwa na hustle hustle, nikapata job, nikawa nafunza primary. So hiyo time nilikuwa naishingi poa na nilikuwa na mado, so nashukuru hiyo time sikuwa na stress hata. Yeah.
So stress zako ni juu hukuwa na pesa, ya pili juu ulifukuzwa nyumbani.
Yeah.
So unaweza ambia je wasichana wako pale nje ama vijana wako pale nje wana hustle?
Okay, first thing yenye naweza nikamwambia hii sahii sasa venye tuko hivi, ukiishi na relative inakuwa ngumu. So as in first time unatoka ushago unakuja let's say like Nairobi ama Mombasa ama place yoyote, kitu ya kwanza make friends, then kitu ya pili endanga church. Ukienda church huko usinyamazange, as in make friends. Hata hapo ukipatwa na shida then utasaidika pia. Kama mtu mwenye uko free unasema shida zako, then unapata tu mtu anakusaidia. Yeah.
Sasa nikuulize, njoo hapa nimeona station kuna wasichana wako na masponsor, wengine wamewekwa na masponsor. Unaweza waambia je wasichana?
Okay, mi kitu naweza nikaambia watu wenye mna date masponsor si vizuri, cause first thing you are young, let's say like you are below 30 years, na huyu mwenye una date is like your father. So kitu naweza nikawambia ni vizuri utafute boy mwenye hata kama atakuwa na do kidogo but ana wife, cause one day one time utakuwa nawe at that situation umeoleka, cause hizo vitu bado zitakurudia. So magirls wenzangu kama mimi, ni vizuri to date watu wenye tuko wako age mate zetu, tuachane tu na wababas.
Wacha na mapesa. Okay guys, thank you for watching this one. Hey, kama uko pale uko na masponsor bro, kunoma huku eh, kaboom.